Perfect day, perfect time and perfect speech. That's my name, Benjeku Master Public Informer. Boys and girls, naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha kwenye kipindi chetu pendwa Wife and Husband Material, kipindi ambacho kinajaribu kuzungumzia characteristics za mwanamke bora ambaye anapaswa kuwa ndani, yani nazungumzia kuwa mke, lakini pia tunaangalia characteristics za mwanaume bora, hapa namzungumzia husband material ambaye anafaa kuwa baba bora katika maisha. Naomba nikwambie kitu kimoja, angalizo, usikose kutusubscribe YouTube yetu Pango Media, lakini pia usikose kutufollow Instagram, YouTube, Facebook, Twitter, zamani natambulika kama Twitter, sasa hivi ni X. Leo tupo na mgeni wetu hapa. Brother, mambo vipi?
Bwana Fresh.
Wanaokuangalia hivi sasa wanahitaji kukujua ni nani, unatokea wapi?
Okay, kwa majina naitwa Juma Ali Uwanja, lakini wengi wakiniita Mr.
Yeah,
Kanyaga. Hilo ndio jina la kujipatia ugali.
Mr. Kanyaga. Yeah, boys and girls, mother and fathers, brothers and sisters, anaitwa Mr. Kanyaga, jina la kujipatia ugali. Nadhani Mr. Kanyaga kipindi nadhani unajua kabisa kushakuja hapa kuna vitu vingi sana tuzungumzia hasa hasa kwenye husband and wife material. Ni kipindi ambacho tunazungumzia characteristics kwa tukiwa na mgeni wetu wa kiume tunaangalia vitu ambavyo in deeply hasa kama ameoa au hajaoa. Tunaangalia sifa za mwanamke aliyekuwa bora, anapaswa kuwa ndani ya familia, nazungumzia anapaswa kuwa mke. Kwa upande wako, kabla hatujaendelea, umeoa au hujaoa?
Naweza nikasema kwamba nusu ya dini nimekamilisha, nikimaanisha tayari nimeshaoa.
Right. Jambo jema sana. Ulitumia muda gani kumwangalia huyu mke wako wa hivi sasa kwamba anafaa kuwa mke kama alivyokuwa sasa hivi? Vitu gani yule anayekuangalia hivi sasa ambaye bado hajapata ndoa na bado hajampata yule wife material umjuze?
Mimi nafikiri kitu kimoja tu napenda kukizungumza mimi kama mimi katika nafsi yangu, lakini pia nilikuwa nimeomba sana Mungu kwamba nipate mke ambaye atakuwa bora kwangu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho nilichukua muda wa kukaa na kumuomba Mungu, lakini namshukuru Mungu nimepata mwanamke bora.
Takwimu za mwaka 2021 2022 nchi ya Tanzania inaonyesha asilimia 75 ndoa nyingi zilikuwa zinavunjika kwa kasi. Sababu kuu ni kipato. Hapa nazungumzia pesa, mtonyo. Kwa upande wako ndugu yangu Mr. Kanyaga, ili jambo kwako lipo vipi? Hili alijawahi kutetelesha kidogo hata ndoa yako?
Unajua hamna kitu ambacho cha ukikaa ukifikiria kama mwanaume, kuifikiria pesa, pesa ina mateso sana.
Mm. Yeah. Yeah.
Kuna kitu nakimaanisha.
Yeah.
Lakini katika mahusiano au katika maisha ya mapenzi, na ukiona kwamba kuna mwanamke ambaye anakuhitaji kwa sababu ya pesa, ujue hapo hamna kitu.
Yes. Yeah.
Nikimaanisha mimi kama mimi najichukulia, laiti ningalikuwa kwamba mimi jinsi nilivyo, na sidhani kama kuna mwanamke ambaye angalitamani kuwa na mimi, kutokana na kipato changu ni cha chini mno.
Yeah. Yeah. Takwimu ya mwaka 21 22, sababu hiyo hiyo ya pili ambayo ilionyesha kwa asilimia 75 ndoa nyingi zinavunjika ni maex. Unajua maex inazungumzia kwa mfano wewe kabla hujakuwa na mkeo ulikuwa na mwanamke mwingine, inapelekea kuna ile connection hata kama mmeachana, kuna muda mtakutana, mtazungumzia, kuna vitu vinajengeka. Sababu ya pili ni maex, yani kuanza kuleta tena mahusiano mapya na mwanamke ulioachana naye nyuma au mwanaume kwa yule mwanamke alioachana naye nyuma. Hii ni chanzo, sababu ya pili hiyo, takwimu 2021 2022. Kwa upande wako maex uliwaweka nafasi gani?
Kwanza ni ndugu mtangazaji, ni swali zuri alafu ni kidogo lina ukakaso.
Yes. Shemeji unamwangalia sasa hivi Mr. Kanyaga, naomba usikasirike, ni maswali tu, mimi ndo nimemuuliza, ha?
Mimi nafikiri kwamba katika maisha yangu mimi binafsi, sawa, nilipoingia katika kabla sijaingia katika mahusiano, ni kweli nilikuwa na watu, nilikuwa na wapenzi, nilikuwa na ex kama wote, lakini nilipokuja kuingia katika maisha ya ndoa, hebu nilijaribu kuweka kando pembeni, kwa sababu najua usumbufu na maisha yangu yalivyo.
Yeah. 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 Yes.
Kwa hiyo najua kabisa kwamba nilipoingia katika maisha ya ndoa, nikajaribu hata kukamseli vitu ambavyo nahisi kwamba hivi vinaweza ikawa ni tatizo kwangu, nikimaanisha kwamba hakuna kitu ambacho kigumu kama sasa hivi au katika maisha ya ndoa kama kuwa na namba yako ambayo ulikuwa nayo hapo nyuma.
Yeah. Yeah. Hapo hapo sababu ya tatu ya takwimu ya mwaka 2021 2022, asilimia 75 za ndoa zinavunjika kwa kasi sana ni simu.
Simu inapelekea ndoa nyingi sana kuvunjika. Kwa upande wako, simu umeipa nafasi gani? Hapa nadhani unajua ninachomaanisha. Simu nadhani unajua nini ninachomaanisha. Unapokuwa na mkeo kuna ule uhuru wa simu. Muda mwingine kuna mteja kuna mgeni aliyekuja hapa akazungumzia sababu ya kwanza kugombana na mke wake mpaka kumpoteza ni simu. Alikuta simu ya mke wake inaita, baada ya kupokea akakutana na maneno tofauti. Kwa upande wako simu unaipa nafasi ngapi?
Simu naipa nafasi ndogo sana, lakini kwa mtu ambaye mwenye uelewa zaidi.
Yes. Yeah.
Nikimaanisha kama mimi mke wangu binafsi sina wasiwasi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikimaanisha simu masaa 24 anakuwa nayo.
Se, mpenzi mtazamaji, huyu ndo mgeni wa kwanza kuwa huru na simu yake, na pia anaongea kwa sababu yupo very serious. Wewe unatutazama hivi sasa, kama unaona kuna ugumu ugumu wa kukaa na mpenzi wako kumpa uhuru wa simu, badilika. Mr. Kanyaga anatuambia haina haja kwa ile kumshika bwana message nani katuma. No, bwana anaitwa Benjeko Master Public Informer. Blaza, swali la mwisho. Ni kitu gani ambacho kinakupa furaha sana katika maisha yako hasa tangu uingia kwenye ndoa? Yule ambaye bado hajaingia imshawishi kesho na kesho kutwa tuwe na vijana wengi walioingia katika mahusiano ya ndoa.
Kwanza, kitu cha kwanza kinachonipa furaha katika maisha ya ndoa ni bajeti.
Oh yeah? Yes. Yeah. Budget. Yeah.
Bajeti ambayo nilikuwa natumia kipindi ambacho niko msela na bajeti ya sasa hivi naitumia ambayo niko na my wife ni kitu ambacho tofauti kabisa.
Yeah. Yeah. Ya zamani ilikuwaje na sasa ilikuwaje?
Ilikuwa natumia pesa ovyo.
Okay.
Nilikuwa napata kipato hicho ninachokipata, lakini nilikuwa natumia pesa mazingira ambayo ni magumu sana.
Yeah.
Lakini sasa hivi nikipata shilingi 5,000 najua naitumiaje na ibudget vipi, kwa sababu hapa nilipo mimi nimepanga, siishi nyumba ya familia, lakini nalipa kodi, nalipa umeme, nalipa takataka, nalipa maji, nalipa vocha na tumbo na matumbo yetu pia nalipia.
Yeah. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Fikiria, imagine.
Yeah. Na kabla sijamaliza, maana nisema swali la mwisho, mimi hili nimeliomba mimi. Nishakuona kwenye platform nyingi sana, nishakuona katika mitandao mingi sana. Kazi yako 70% naweza nikasema upo kwenye tasnia ya filamu, uongo?
Ni kweli.
Na ndio maana sura yako nikaiona, sio ngeni kwangu. Sasa kuna watu wanasema kwamba wasanii ndio chanzo cha mahusiano kuvunjika. Yaani nazungumzia kuwa msanii sasa kuigiza. Kuna changamoto sana kuwa na connection nyingi za wanawake. Kwa upande wako mkeo anakuruhusu vipi uende kwenye tasnia ya sanaa kipindi ambapo unaenda kukutana na wanawake wengi wazuri, wanawake wengi wazuri ambao wamemzidi? Kwa upande wako changamoto gani? Tena hilo ni swali ambalo nilikuwa nalitafuta sana baada ya kusoma Wamaka TV. Yes.
Bwana,
Yeah. Naomba nielezee hivi.
ndugu mtangazaji, kwanza nikwambie kitu kimoja.
Yeah. Yeah.
Kwanza mimi najielewa, alafu pili mke wangu anajielewa.
Kabisa. Yeah.
Sanaa ni kazi kama kazi nyingine.
Nyingine.
Kwa hiyo ninachoenda kukifanya najua naenda kukifanya nini, na mke wangu hawezi kuwa na dhana kwamba hiki ninachoenda kukifanya, je, kinatoka kile adhana anayoifanya?
Yeah. Yeah. Yeah.
Sijui unanielewa vizuri.
Nimekuelewa vizuri.
Kwa hiyo nikimaanisha kwamba sanaa ni maisha yangu ambayo kama mimi nikimaanisha kwamba na kampuni yangu, ikimaanisha Wamaka TV.
Yes.
Lakini ukiacha tu Wamaka TV, nyuma kuna vitu vingi navifanya.
Okay.
Kwa hiyo maana yake kuwa na watu group na group la watu ambao niko nalo, lakini mke wangu anafika paka pale nyumbani.
Yes. Yeah.
Isitoshe mwisho wa siku anapikia chakula anakula. Je, hivi anakuwa na dhana gani kwamba mimi nakuwa nyuma?
Okay. Kwa unamaanisha kwamba kazi ni kazi na maisha ni maisha.
Kazi ni kazi na maisha ni maisha.
Boys and girls, mothers and fathers, brothers and sisters, that's my name Benjeko, Master Public Informer, half man, half amazing. Ukiniita sumu au kosei, this is wife and husband material. Kwa kumaliza, waambie wapenzi watazamaji wanaokuangalia hivi sasa neno zuri hasa katika kukupata katika vitu vyako unavyofanya. Mimi nakuona sana kwa sababu mimi ni mteja wako sana. Tangu ulipoanza nilikuwa nakufuatilia na ndio maana leo nikakuomba nikuite kwenye studio tuzungumze pamoja. Wanaokuangalia hivi sasa waambie una nini kikubwa kinafuata, pia katika mambo yako ambayo unataka kuwa neno tu zuri la mwisho ambao wapenzi wasikilizaji na wanaotutazama hivi sasa.
Okay, wapenzi watazamaji, mnaniangalia mimi ni wengi wananifahamu kama Mr. Juma Uwanja, lakini jina la kujipatia ugali mjini wakiniita Mr. Kanyaga. Kuna kazi nyingi sana ambazo tumezifanya, lakini kupitia Pango Media ni ambayo imenipa faraja kwa sababu ya kuona kwamba leo niko hapa, lakini pia kuweza kufahamu mambo mengi sana kupitia Pango Media, lakini hata mimi kupitia Wamaka TV, tukiwa wote tukishirikiana pamoja, mimi naamini hizi media zina uwiano pamoja zikishirikiana, kwamba kwa kuwa mimi Wamaka TV leo nisiwepo Pango Media, kitu ambacho hakiwezekani.
Kabisa. Kabisa. Haiwezekani.
Kwa hiyo manake katika kuifahamisha Pango Media, lakini pia kuifahamisha Wamaka TV, nadhani kuna mengi sana katika kile ambacho tunakuwa tunakifanya tukishirikiana wote pamoja.
Yeah.
Panapotokea event yoyote, basi tukishirikiana katika matamasha tofauti, lakini pia katika kuelezea kitu ambacho tunakuwa tunakifanya. Kuna kazi nyingi sana ambazo tunakuwa tunazifanya kupitia Wamaka TV, lakini Pango Media, tukimaanisha kwamba sisi kazi zetu hasa kuu, tukimaanisha kwamba tukifanya single movie, lakini hata series nyingi sana ziko kupitia Pango Media, lakini kupitia Wamaka TV.
Yeah.
Nendeni mkaangalie, lakini pia msikose kusubscribe. Mambo mengi sana mtayapata kupitia Pango Media, lakini pia kupitia Wamaka TV. Yep.
Oh yeah, naitwa Benjeko Master Public Informer. Tukutane next time. Thank you. Bye bye.